Karibu tena katika sehemu ya pili ya stori yetu tamu ya Penzi la Mrembo Tajiri na Kijana Maskini. Kama hujaangalia sehemu ya kwanza, basi usikose. Na kama wewe ni mgeni kwenye channel yetu ya Recap Site, usipite bila kusubscribe na kuwasha kengele. Basi, bila kupoteza time, tuianze nafasi ya pili. Han akamwambia Ming, "Nishapata pesa zako." Akamkabidhi Ming pesa. Ming akawa na huzuni sana, kisha akamuuliza swali Han, licha ya Han kuwa mdogo zaidi yake. Kesho baba wa Ming akamtumia maua kwa ajili ya happy birthday yake inayokuja. Siku inayofuata, wanafamilia walikutana. Ming pia akafika pale, akafikiri kuwa ni kwa ajili ya siku yake ya kuzaliwa, lakini ilikuwa ni sherehe ya kaka yake na mpenzi wake. Hata hivyo, kaka yake akampa zawadi Ming kuonesha anamkumbuka. Baadaye Ming anapondoka, girlfriend wa kaka yake akamsimamisha Ming na kuanza kumwambia maneno mabaya. Akajisikia vibaya sana. Akachukua simu na kumpigia Han. Han akamwambia, "Nipo kazini kwa sasa." Lakini sipunde akaja binti mmoja na kumwambia, "Duka linafungwa na wewe unahitajika na bosi wako." Han na muuza duka wakashangaa kusikia hivi. Baadaye Han na Ming wakiwa wanapata chakula cha jioni, Ming hakuwa na fulana. Han akadhani ni wale wazee wamemuuzi tena, lakini Ming akamwambia, "Leo sio wale wazee, ni familia yangu. Nimejifanya nisiwe na furaha. Nilifikiri leo ni sherehe ya siku yangu ya kuzaliwa, lakini hata hawajali." Han akamwambia, "Niliangalia kitambulisho chako, birthday yako sio leo." Ming akasema, "Kweli sio leo, ni siku fulani." Han akaliweka akilini. Usiku Ming akiwa anatoka kazini, mara akatazama pembeni na kumwona Han anamsubiri. Akashangaa kumwona pale. Han alijua kuwa Ming hajaletewa keki siku yake ya kuzaliwa. Akachukua keki aliyofika nayo na kumpa Ming. Ming akaiangalia, kisha akasema, "Siku ya kuzaliwa nilipewa pia maua kama zawadi, hivyo haina haja." Kisha akazima mshumaa wa keki, akaondoka pale, akamwacha Han kaganda na akiumia kwa nini Ming kakataa zawadi yake. Ming akiwa ofisini leo, akijawa na mawazo, alimfikiria sana Han. Akafunga mikono kumwombea Han. Han bado hakujua kwa nini Ming kakataa zawadi yake. Akafika kwenye duka la maua na kuulizia kama kuna maua yanayomaanisha furaha. Muuzaji akamwonyesha maua ya orange yanayomaanisha furaha, mapenzi na huzuni ya kutengana. Muda huo huo, Ming pia akiwa ofisini alikuwa akiangalia maua hayo hayo. Baadaye Han akamfuata Ming na mkononi akiwa ameshika maua yale ya orange. Kisha akampa Ming. Ming akaangalia chini akiumia, kwani alijua wema ambao Han anaendelea kumpa ni maumivu ya baadaye, kwani ana ndoto za kuwa pasta. Akaamua kuondoka. Han akaongea kitu kikamfanya Ming ageuke na kumwangalia sana Han. Kisha akaondoka. Leo Ming akiwa ofisini akaingia mtu mmoja ambaye amekuwa akimpa taarifa. Ming na kaka yake wote wanagombania uongozi wa kampuni. Lakini kaka yake Ming ndiyo mjukuu wa mzee mwenye kampuni. Hivyo ili Ming aendelee kuwa na nguvu na madaraka, alitakiwa kuolewa na ex-boyfriend wake. Lakini kwa sasa tayari kuna mtu kashaingia moyoni mwake ambaye ni Han. Akajiuliza, nikikataa kuolewa maisha yangu yatakuwa magumu, lakini nikiabuli itakuwaje kwa Han na nitajutia maisha yangu yote.
Kwa maana hiyo, ndoa ni kama dili tu. Lakini vipi kuhusu Han? Akaangalia maua mezani na kumpigia simu Han. Han alikuwa kanisani muda huo, akimweleza pasta kuhusu mawazo yanayomsonga. Anampenda Ming lakini pia anatamani kuwa pasta. Pasta akamwambia usikilize moyo wako, kisha utapata jibu la maswali yako. Han akachukua ushauri wa pasta. Leo akiwa kanisani, Ming akafika na kumwona Han akiwa kavaa nguo za upasta. Akamwangalia sana Han na kumwambia, naona umeshafanya maamuzi. Han akataka kumwelekeza Ming, lakini Ming akaondoka akiwa hana furaha. Baadaye Han akaenda kwa Ming. Alipomwona Ming akamwambia, najua unaenda kuolewa na mpenzi wako, lakini Ming hakuwahi kumwambia kuhusu mahusiano yake. Muda huo huo ex-boyfriend wake akafika. Ming akawaangalia wote wawili, kisha akamwambia Han, tutafute muda mwingine tuongee. Han akaondoka pale. Ming akaambiwa na ex-boyfriend wake kuwa kila kitu ni kwa sababu ya biashara tu. Ming akamwambia basi hataki tena msaada wake. Ex-boyfriend wake kwa hasira akamvuta Ming, kwa bahati mbaya juisi ikamwagikia Ming kwenye kiatu. Ghafla akatokea kijana mmoja na kuanza kumfuta Ming kiatu. Hakuwa mwingine, alikuwa ni Han. Ming akamwomba atoke pamoja, lakini macho ya Han yalikuwa yakiangalia mabegi pembeni. Ming akampa kadi ya benki, kisha wakanunua kitu alichohitaji Han. Baadaye wakiwa wawili sehemu fulani, Ming alihisi kuna kitu kipya kimepandwa moyoni mwake, Lakini alijitahidi kutoonyesha hisia zake kwa Han, kwani alijua Han ana ndoto tofauti. Han aligundua hisia za Ming, akamuuliza. Ming akasema, mimi ni mwanamke mwongo, ni bora tuendelee kuwa marafiki. Han akatabasamu na kubaki anamwangalia. Leo Ming mbele ya kila mtu kwenye kampuni akatangaza kuwa hataolewa na ex-boyfriend wake. Baba yake pia akamsapoti. Kaka yake pia alijua hili toka mapema kuwa dada yake anataka kumwachia kila kitu. Baadaye wakiwa na kaka yake alifurahi kwani hakutaka kushindana kugombania madaraka na kaka yake. Baadaye ex-boyfriend wa Ming alipopata taarifa kuwa harusi imeahirishwa, akakasirika sana, akamwambia Ming, nilikuwa nakusaidia tu kwa sababu huna msaada. Ming akamjibu, sihitaji msaada wako. Akataka ampige Ming, Han akafika na kumzuia, kisha akaondoka kwa hasira. Ming akamwangalia sana Han na akitabasamu. Han aliporudi nyumbani akawaambia wazazi wake kuwa kuna mtu anampenda. Familia yake kusikia hivyo ikamsapoti, japo mara ya kwanza hawakumsapoti alipotaka kuwa pasta. Han hakujua cha kufanya, akapita na kwenda chumbani kwake. Dada yake Han alielewa kila kitu. Leo Han na dada yake wakiwa wanatembea, dada yake akawa anamwambia, kaka, una mahusiano na mtu ila hutaki kunitajia. Sipunde kuna bonge ya gari ikasimama pale. Dada wa Han akashangaa kuona mwanamke ni mrembo sana na tajiri. Han akaingia kwenye gari na kisha wakaondoka na Ming. Kwenye gari, Ming alijipumzisha begani kwa Han, kisha wakaenda hotelini kupata chakula cha usiku pamoja, na leo ikawa siku ya kwanza kabisa ya mahusiano yao. Han akamwambia, kwa sasa nafikiria niwe judge badala ya pasta. Ming kusikia hivi akashangaa, akamwambia, lakini sio rahisi kupata ajira. Han akatabasamu na kumwambia, nimesoma chuo kikubwa ambacho kina viwango, hivyo ni rahisi tu kwangu. Ming akastaajabu na kujua ndiyo maana wazazi wa Han hawakutaka Han aje kuwa pasta. Baadaye walipomaliza, Ming akampeleka Han nyumbani. Kesho Ming akaenda kumpitia Han shuleni. Kuna kijana akamwona Ming na kuanza kumuongelesha Ming. Ming akabaki kimya. Mara Han akatokea na kumkumbatia Ming. Baadaye wakiwa kwenye gari kabla hawajashuka, Ming akamwambia, nipige busu hapa shavuni. Han akamsogelea, waliangaliana, kisha Ming akaamua kuweka sawa kila siku. Leo akafika kwa wazazi wa Han na kuambia kuwa anahitaji aolewe na Han. Wazazi na familia ya Ming kusikia hivyo hawakuamini, lakini ndio ikawa hivyo, na bila pingamizi wakakubali. Kuanzia hapo Han na Ming wakaanza kuishi pamoja, maisha ya fulana na upendo wakiwa pamoja. Na mimi nipende kusema asante sana kwa kuwa na sisi mwanzo hadi mwisho. Tunamaliza stori yetu tamu. Mwisho wa safari moja ni mwanzo wa safari mpya. Basi kama we ni mgeni kwenye chaneli yetu ya Recap Site, usipite bila kusubscribe, maana hapa ndo nyumba ya burudani. Mimi sina la ziada, nipende kukuaga. Bye bye.